Leo ni Disemba 14. Karibu tena tuweze kufahamu habari kuu kutoka hapa katika dawati la habari hapa Daily News Digital. Mimi ni Brown Kalaita. Leo kubwa ni ile ya hospitali ya taifa Muhimbili kupitia tawi la Mloganzila imefanikiwa kupandikiza uloto kwa wagonjwa watano wa saratani ya damu, hivyo kupunguza gharama za matibabu ya wagonjwa hao. Akizungumza Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Lawrence Museru amesema upandikizaji huo umefanyika baada ya wiki mbili zilizopita kuweka mpango wa kupandikiza uloto kwa wagonjwa watano.
Ni furaha kubwa sana kusema kwamba wagonjwa wote watano wamefanyiwa kwa mafanikio na leo tunawaleta mbele yenu. Tunashukuru kwamba tumeweza kuanzisha hii huduma.
Lakini kupitia mitandao ya kijamii imesambaa picha inayomuonesha Rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete akizungumza jambo na nyota wa muziki wa Marekani mwenye asili ya Jamaica Wyclef Jean akiwa kwenye mkutano wa Rewired Summit huko Dubai, ambako mstaafu Kikwete ameongoza ujumbe wa GPE kama mwenyekiti wa bodi. Nyingine ni kutoka mahakamani ambapo hoja 9 zilizowasilishwa na upande wa mawakili wa utetezi wa kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu yamegonga mwamba, na sasa mahakama itaendelea kusikiliza ushahidi wa mashahidi wengine katika kesi hiyo inayosikilizwa kwenye Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Klabu ya Simba hii leo inaingia kibaruani kutetea ubingwa wake kombe la shirikisho dhidi ya JKT Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa, huku watani wao Yanga wakijiwinda kuwakabili Ihefu hapo kesho. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Tunaweka habari na matukio mbalimbali. Asante na uwe na wakati mwema.